Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA unapenda kuzikumbusha taasisi zote za umma nchini kuhusu wajibu wao katika utaratibu wa kuwatumia wazabuni wa vifaa na huduma mtambuka, yani VHM, kupitia mikataba maalum baada ya kuwashindanisha bei. Ni wajibu wako taasisi nunuzi kujiridhisha na mzabuni aliyeshinda kwa kuangalia uwezo wake wa kutekeleza kazi au huduma inayohitajika, yani post qualification, kwa mujibu wa kanuni ya 224 kanuni ya ununuzi wa umma mwaka 2013 na marekebisho yake ya mwaka 2016 pamoja na kifungu cha 53 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011 na marekebisho yake ya mwaka 2016, na kama ilivyotamkwa kwenye masharti ya mkataba kipengele cha pili b kinachoeleza wajibu wa taasisi nunuzi kwamba to do due diligence to make sure suppliers and service providers authorized and capable to perform their duties. Ni jukumu lako taasisi nunuzi kumtembelea mzabuni ili kupata maelezo ya ziada yatakayosaidia kujua uwezo wake kulingana na vigezo stahiki kwa wakati huo. Taasisi nunuzi unaruhusiwa kuweka vigezo zaidi kulingana na ukubwa au unyeti wa ununuzi husika kama ilivyoelezwa kwenye fomu ya ushindani mdogo, yani Mean Competition Form, kwenye kitabu cha zabuni za vifaa na huduma mtambuka. Ewe taasisi nunuzi, utakapobaini mzabuni wa kwanza kutokuwa na uwezo, unayo haki ya kumtumia mzabuni anayefuata na kurudia mpaka utakapopata mwenye uwezo. Wakala unasisitiza taasisi zote nunuzi kuchukua hatua hizi ili kuhakikisha upatikanaji wa wazabuni wenye uwezo ili kupata ununuzi unaozingatia thamani halisi ya fedha. Kwa mawasiliano zaidi, unaweza kumtafuta afisa mtendaji mkuu wakala wa huduma ya ununuzi serikalini, mtaa wa Bohari au barabara ya Nyerere Keko Mwanga, sanduku la posta 9150 Dar es Salaam. Nambari ya simu alama ya kujumlisha 255 22 28 61 617 au alama ya kujumlisha 255 22 28 66 071. Barua pepe ni ceo@gpsa.go.tz. GPSA, ununuzi unaozingatia thamani halisi ya fedha.